Katika shule ya upili ya Masol katika eneo bunge la Sigor, kaunti ya Pokot Magharibi, baada ya wakazi wanaoishi karibu na shule hiyo kuendelea kuivamia kutafuta maji. Kaunti ya Pokot kwa sasa inashuhudia kiangazi cha hali ya juu ambacho kimeathiri hifadhi ya maji na vyakula, huku baadhi ya wakazi wakilazimika kula matunda ya mwituni ili kukidhi njaa. Majid Hussein na taarifa kamili.
Kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi, shule ya upili ya Masol eneo bunge la Sigor kaunti ya Pokot Magharibi ipo kwenye hatari kubwa ya kulemazwa kwa masomo kutokana na ongezeko la ukame unaoathiri. Wenyeji hufurika katika shule hii angalau wapate maji, kwani ndio shule pekee yenye bomba la maji katika eneo hili. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hii Benjamin Sinyuat, wenyeji na shule jirani hutegemea shule hii kwa maji haya, na iwapo maji haya yatanyauka, basi kijiji chote kitaumia.
Vile tunaona hapa majirani, mashule jirani ya msingi wako na changamoto sana, kwa sababu tunatumia borehole ya shule, kwa vile tunatumia pia na community.
Si ukosefu wa maji tu unaotishia wakazi wa eneo hili. Akina mama wanatuelezea kuwa wamelazimika kuingia msituni kutafuta matunda ya msituni ili kukata kiu ya njaa, licha ya baadhi ya matunda haya kuwa na sumu kali kwa afya ya binadamu.
Kwa hivyo hakuna mahali ambapo tungeweza kupata chakula katika sehemu hii. Kuna shida ya chakula sana. Haswa kama sisi wamama tunatafuta sana tunachuna matunda ya miti ambayo inaitwa creation, ambapo tukienda kuchuna unachemsha kuanzia saa 1 asubuhi mpaka jioni. Ndio ile ukali ambayo iko katika hiyo chakula. Ni chakula lakini ni sumu.
Mwenyekiti wa bodi ya shule hii Bi Chebet Mungo anasema kuwa zaidi ya wakazi 1,000 eneo hili wanakodolea macho hatari kubwa ya njaa, na iwapo wahisani hawatajitolea kuwapa msaada wa maji na chakula, huenda kukashuhudiwa maafa.
So I would encourage that if we can be able to get access to more water, the water table here is not very far. But if you can get the infrastructure component by drilling more boreholes and then using the solar, as you can see, jua hapa ni mingi sana. So if we can use solar to be able to power and get communities to embrace farming, especially irrigation farming, it will make a difference.
Majid Hussein, Look Up TV.
Kuna haja ya kukuza ligi za watoto humo nchini.